Tuweze kuzalisha uchumi wa Kenya na wakulima wa chai wafaidike, wakitusaidia vile vile kuhakikisha ya kwamba tunapata pesa za kigeni. Watu hapa Meru tumekubaliana? Mimi najua hapa Meru pia iko wakulima wa kahawa, ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Bei ya kahawa 2022 ilikuwa 40 shillings, 50 shillings, ikizidi sana 55. Mwaka huu kuna kampuni zimelipa 110, 120, 130 shillings kwa sababu tumepunguza gharama ya mbolea, tumeongeza ile mapato inapatikana, na tumefukuza wakora na macartel ambao walikuwa wamekita mizizi katika kilimo ya kahawa. Imagine ati mtu mmoja, yeye ni mkulima, yeye ni broker, yeye ni miller, na yeye ndiye mwenye kununua kahawa. Hiyo inawezekana kweli? Sasa ndio ananyanyasa watu wengine. Wewe ukipeleka kahawa yako, anakuambia hii kahawa yako bei yake iko chini. Alafu saa ile amemill, anauza bei ya juu. Tumesema na mliona niliweka mambo ya reform ya kahawa katika ofisi ya rais. Na nikasema hii kahawa leseni tunatoa moja moja kwa kila mtu. Kama wewe ni miller, chukua leseni ya miller. Hakuna ya broker, hakuna ya kununua. Leo tumeongeza mapato ajabu kwa sababu wale ambao walikuwa wanasimamia hiyo sehemu na ukora na utapeli tumewaondoa. Wakulima sasa watafaidika zaidi, na mimi nataka niwahakikishie kazi hiyo. Nitaweka macho yangu nihakikishe ya kwamba kilimo ya kahawa inarudi mahali ilikuweko. Tutakuwa tunauza tani 150,000 kila mwaka vile tulikuwa tunafanya hapo mbeleni. Watu wa hapa Imenti, mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee na hii kazi ama mnataka tuletewe fitina na mambo ya upuzi? Tuendelee? Tusomeshe watoto? Nipange walimu zaidi? Niongeze pesa ya funding? Nitoe macartel kwa mambo ya biashara ya wakulima? Nifukuze wakora wote? Wangapi wanasema kazi iendelee? Kazi iendelee? Munasema kazi iendelee? Munasema kazi iendelee? Wangapi wanasema kazi iendelee? Jameni, kazi iendelee. Si namna hiyo? Na mimi nawaambia, mimi nimeungana na hawa viongozi wote. Hapa Meru kulikuwa na kizungumkuti. Lakini kwa mapenzi ya Mungu, mahakama imefanya mambo, sasa tuko na gavana mpya hapa. Ndio. Mimi nawaomba. Mimi nawaomba, ndugu zangu watu wa Meru, ndugu zangu watu wa Meru, nyinyi mnaona hasara ile inaweza kuja wakati mambo watu wamegawanyika. Mumeona hasara ile iko wakati viongozi wamegawanyika. Hakuna maendeleo, hakuna mpango, hakuna kusonga mbele. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, viongozi na watu wa Meru, msimame pamoja. Sasa mko na gavana mpya, mumuunge mkono, mshirikiane, mfanye kazi pamoja, ndio Meru isonge mbele. Jameni, mtaungana? Tuache siasa ya ugomvi, tuache siasa ya chuki, tuache siasa ya migawanyiko. Meru itaungana. Wangapi wanasema Meru itaungana? Jameni, tufanye kazi kwa pamoja, si ndio? Na mimi nimemwambia gavana, sisi hatuna ugomvi na kina mama. Sisi tunawapenda kina mama sana. Na mimi nilishauriana na huyu gavana nikamwambia, sasa kwa sababu umepata kuwa gavana, tafuta mama pia awe deputy governor. Si amefanya vizuri? Amefanya vizuri? Mpigeni makofi huyu gavana jameni, ametafuta. Si ndio? Si ndio? Na mimi nataka niwaulize watu wa Meru, si mumeona ile hasara ugomvi na chuki na migawanyiko inaweza kulete? Ndio mimi nimeamua kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi yenu na kwa kura zenu, hata na mimi nitaunganisha taifa lote la Kenya. Niunganishe Wakenya wote, wa dini zote, wa kabila zote, kutoka kaunti zote, ndio kwa sababu tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu kwa pamoja. Nyinyi watu wa Meru, jameni, nawasihi na nawaomba ya kwamba mkubali, tusikubali siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila itutenganishe.
Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, jameni, tufanye kazi kwa pamoja, na nimeamua ya kwamba Kenya hii nitaunganisha ili sote tuweze kutembea pamoja, na ndio sababu wakati mliona kulikuwa na msukosuko, nikasema tuweke serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote, kusiwe na mwenye anagombana huko nje, kusiwe na mwenye ananung'unika huko nje. Sisi wote tukae hapa ndani, tupangane, na hii serikali inatutosha sisi wote. Sio lazima mtu aondoke ndio mwingine apate nafasi. Nafasi iko ya kutosha, sisi wote tukae hapa ndani. Nyinyi watu wa Meru mnasema tuunganishe Kenya ama tutenganishe jameni? Tuunganishe. Hebu nisikie, nione wale wanasema tuunganishe taifa letu la Kenya. Munasema tukatae siasa ya ukabila, siasa ya dini tuache, siasa ya migawanyiko tuache, siasa ya chuki tuache, tuungane.